Well, tuko Mlimani City hapa ambapo leo inafanyika birthday ya Tanasha pamoja na Mama Diamond. Ni siku kubwa sana, waandishi wengi wamekuja hapa, watu vile vile wamejitokeza, lakini kidogo utaratibu naona umekuwa kidogo tofauti sana na tulivyozoea.
Utaratibu umekuwa mzito na kiukweli hali ni ngumu kwa sababu ulinzi na baadhi ya waandishi wengi wapo nje. Nafasi imekuwa ni ngumu kuingia, hata pia baadhi ya wasanii na baadhi ya watu ambao pengine wamealikwa hapa ili kuingia ndani huku kidogo na kuwa kazi imekuwa ni ngumu sana.
Okay. Kuna tukio ambalo ni kubwa tumeona tulizungumza limetokea hapa kwa sababu hawa walinzi design kama kwanza wamevaa vitambaa usoni, huwezi kuwajua sura. Lakini kilichotokea ni kwamba Shilole naye alikuwa wakati anaingia hapa kidogo mpata kadhia kwa sababu walinzi walianza kumzingua, ni kama hawamfahamu, unajua zile. Na Shilole anafahamu ni msanii mkubwa anafahamika, lakini wakawa wanataka kumzuia. Sasa baada ya kumzuia ile kashikashi, Shilole tena yuko na Uchebe, unajua zile. Uchebe akaanza kuwa mind wale walinzi na kuwaje mnamgasi mke wangu na nini. So ikatokea kama vurugu nini, Uchebe akamtia kichwa kidogo mlinzi pale. Kwa hiyo kuna ugomvi fulani ambao umetokea hapa.
Unajua mimi nimeshangaa kitu kimoja na najiuliza ni kwa nini hawa walinzi pengine hawako makini tuseme. Kwa sababu gani? Amefika Shilole na unaona kabisa waandishi wengi wanamfuata. Tayari hiyo ni indicator kwamba huyu ni msanii. Unajua zile, alafu Shilole huwezi kusema umfahamu Shilole. So hawa walinzi wakawa kama vile hawamtambui na kuanza kumletea labda mizingo hapa na pale. Sasa mlinzi mmoja alikuwa akimzingua Shilole. Unajua zile. Sasa Uchebe alikuwa pembeni hapa kama mume akaona vipi, mbona unamzingua mke wangu? Basi mlinzi akazidi kusumbua pale. Ndipo Uchebe akaamua kidogo kutaka kumpiga kama kichwa hivi, kumletea fujo za hapa na pale. Lakini baadaye watu akamuamua. Naona pia Shilole alikasirika sana pale, Shilole pia akaamua kuzingua kidogo. So ni issue ambayo kikweli si nzuri. Yeah.
Tuseme tu kwamba kidogo walinzi kuna namna ya utofauti ama nguvu wametumia ambazo sio sawa, kwa sababu tumeona kuna waandishi wengine wameweza kuharibiwa kamera. Kwa mfano kuna mwandishi hapa alikuwa ana nini, ameingia pale anarekodi matukio, kaweza kuangushiwa kamera yake na vitu vingine kama hivyo. So kuna utaratibu ambao pengine kidogo ambao umeenda sivyo ndivyo sivyo, naamini wao pengine wao hawakupanga iwe hivi, lakini imetokea walinzi nao wamekuwa wanajichukulia ama wanaamua vitu ambavyo pengine vinaumiza watu wengine.
Yeah, ni kweli, na mimi nadhani labda maandalizi yao kidogo au hata walinzi pia pengine hawakuambiwa nini ambacho pengine hasa wanapaswa kufanya wanapokuja wasanii, lakini pia hata watu ambao wamealikwa hapa. Hata nani Ricardo Momo walimzuia kuingia.
Sasa imagine Ricardo ni mtu wa Wasafi, lakini alitaka kuzuiliwa kuingia ndani.
Sasa tunaona kabisa. Sasa sijui, unajua sisi bwana sometimes ukishapewa rungu bwana basi tu Waswahili sisi.
Na mtazamaji, tunataka tukupe picha hapa nje kwamba hapa nje wamesafisha. Unajua ni kama sehemu akiwa anaenda rais ama kiongozi yote mheshimiwa, basi kuna mazingira yanatengenezwa kwa maana ya kwamba usalama, hakutatakiwa mtu yote kukatisha ama kusogea karibu eneo hilo. Ndo hali ambayo iko hapa Mlimani City. So kama hujabahatika kufika, unatakiwa kufahamu hivyo, kwa sababu naamini pengine unaweza kuona matukio ya ndani, lakini nje usijue nini kinaendelea. Hapa nje hawaruhusiwi hata watu kusogelea hata lile geti ambalo pengine watu wanaweza kuingia kwenye shughuli hii, na ndio maana mambo kama haya yanatokea. Shilole anaanza kugombana, kukutwa na kadhia hii mpaka mumewe anaingilia kumsaidia na vitu vingine kama hivyo.
Na kingine unajua ukizungumzia wasanii kama kina Diamond na wasanii wengine na wasanii ambao wana mashabiki wengi, na nadhani jamii inafahamu leo kuna nini hapa kinaendelea. So lazima watu waje tu kuja pengine kumuona msanii au kuomba hata picha. Ni kitu kizuri sawa kuweka utaratibu pengine kuzuia fujo za hapa na pale. Sasa inakuwaje unamzuia msanii, unamletea shida msanii mlangoni Shilole? Unaona kabisa hao walinzi wamekosa umakini mzee.
Anyways, tutaendelea kujuza kila kinachoendelea hapa. Point ya msingi ni kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Yes.